Ile mbingu ambayo tunaiimba, tunaifundisha, tunaizungumza, wataingia walio waaminifu. Na uaminifu unajengwa katika tabia ya mtu. Mungu atusaidie tusipoteze muda bure kuwepo katika kambi hili, alafu tuondoke kama tulivyoingia hapa. Iko siku tutafanya kambi, tukimaliza kambi na historia ya ulimwengu inafanya nini? Inaisha. Ole wangu, ole wako, kama mlango wa rehema utafungwa wakati bado uko katika mazingira yale ambayo si ya nini? Ya uaminifu. Mungu atusaidie. Sasa ili ufahamu ya kwamba tunaenda na wakati, slogan iliyopo sasa hivi katika field yetu, na sio field yetu, katika kanisa letu, kabla ya hubiri kufanyika lazima kuna nafasi ya turejee kwenye nini? Kwenye madhabahu. Na changamoto tulionayo washiriki wengi, tunashindwa kutofautisha madhabahu na altare. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikisema altare unasema umeleta sasa vya kileumani hapa. Hapa nilipo ni kwenye madhabahu au ni kwenye altare? Mnaita kwenye kibweta. Kuna tofauti ya kwenye kibweta na kwenye madhabahu. Na nataka nikuambie kwamba mshiriki kama mshiriki, kama hujajua namna ya kutengeneza madhabahu katika maisha yako, tutaishia kuimba, tutaishia kuhubiri, lakini katika mlima wa Bwana hatafanya nini? Hatakanyaga. Katika kile cha Mwanzo sura ile ya 12, naomba nirudie machache tu, sio kama narudia mafundisho ya mchungaji, lakini naomba nikazie tu mafundisho ya mchungaji. Kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 12 tunapata sura ya madhabahu katika maisha yako. Na Yesu alishasema kwamba hamjui kwamba miili yenu ni hekalu. Kama ni hekalu la Bwana, utakuwaje hekalu alafu ukose madhabahu? Kwenye madhabahu ni mahali ambapo inatolewa kafara, na kafara tunamshukuru kwamba Yesu alishatuondolea mazingira hayo, akawa yeye ndiyo kafara yetu, na ndio maana hapa tumekaa tunacheka. Vinginevyo tungekuwa tunakabiliana na moto ule ambao sasa unaitwa moto utakasao. Ndio wakati ule wa Waisraeli au wakati wa wana wa Israeli, wakati huduma ya upatanisho inafanyika, mkutano mkubwa ulibakia mahali pa kukutania kama hapa, lakini ni kuhani mkuu peke yake aliyeenda kule ambapo kuna sanduku la nini? La agano, na kule alikuwa anatoka na Shekina kwenye kipaji cha nini? Cha uso. Huwezi ukawa kwenye madhabahu ya Bwana ukatoka bila Shekina ya utakatifu. Na ndio maana inashangaza na inatia huzuni, mshirika anatoka kwenye kambi hili hili, unasikia jioni kwamba amefanya nini? Ametoroshwa. Wewe ulikuwa kwenye madhabahu ya Bwana kweli? Sasa kupanda kwenye madhabahu ya Bwana kulikuwa na kanuni yake. Ibrahimu aliambiwa na Mungu. Tena Biblia inasema kabisa na inaonyesha kile alichotakiwa kufanya. Sasa mtoto aliyekuwa anampenda anayeitwa nani? Isaka, aliyempata katika umri ulioenda, ili aone kwamba kupanda madhabahu sio ulele mama. Akaambiwa sasa, funga huyo mtoto wako, peleka kanitolee kwenye mlima takapokuonyesha. Kwani Ibrahimu alikataa? Siku hiyo hiyo kusanya kuni na nini na mtoto haya na watumishi wangapi na punda, twende. Alipofika kwenye mlima ndipo alipowaambia wale wengine kwamba sasa mbaki chini ya nini? Mimi na mtoto tutafanya nini? Tutapanda juu ya mlima.
Tukafanye nini? Tukamwabudu, kisha tutafanya nini? Tarudi. Unaweza ukaja kwenye kambi hii ukatoka bila kuabudu. Utaimba, utacheka, utashangilia, lakini hujafanya ibada pamoja na nani? Na Mungu. Sasa Ibrahimu alipofika juu ya mlima, Biblia inasema alijenga madhabahu. Baada ya madhabahu, lakini wakati wanaenda, mtoto alimuuliza kwamba kuni tunazo, moto tunao, na kondoo yuko wapi sasa ambaye niwafanya nini? Akamwambia kule Mungu atafanya nini? Atajipatia. Sasa nataka nikuambie kwamba katika maisha haya tulionayo hakuna ibada bila dhabihu. Sema amina. Na tumshukuru Mungu kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu. Vinginevyo hizi dhambi za ujanja ujanja tunazozifanya, maana kwanza alipokuwa anamaliza upatanisho huko, Walawi walikuwa wanasimama kwenye kusanyiko kama hili, wanakaa kuangalia wale wanaojifanya wajanja, kuona napotokeza tu, mlitakiwa wote kumwangalia, maana alikuja na Shekina kwenye kipaji cha nini. Kama kuna dhambi uliyofanya ujanja ujanja na hukuiungama ukaitolea dhabihu ikatakaswa, ile Shekina ilikuwa inakuua. Lakini wakiona tu kwamba wewe, wengine wote wameangalia, wewe umeinama, Walawi wanajua kwamba huyo mtu ana dhambi. Na ili kutakasa mkutano walikuwa wanachukua wanapeleka nje ya kambi, wanafanya nini? Wanakuua. Sasa kwa nini usimshangilie Yesu ambaye alishalipa gharama yote hiyo? Unachotakiwa sio mtoto wako mpendwa, lakini kwa sababu kupanda kwenye madhabahu ya Bwana lazima kuwe na kitu kinachoitwa matoleo. Sasa kama kuna mshiriki ambaye anafikiri kwamba kuwemo ndani ya kanisa hili, ili mradi najua kuimba, najua kuhubiri, bila matoleo hujaabudu. Niwaalike katika kambi hili, naomba turejee katika madhabahu ya Bwana. Hakuna ibada yoyote utakayoifanya ambayo italeta utakaso katika maisha yako bila kutoa kafara. Na kafara tunayoitoa katika ibada ya leo, kumpokea Yesu, umempokea kafara katika maisha yako. Sasa ili ikamilike kafara yako na uabudu, lazima utoe dhabihu katika maisha yetu. Mungu atusaidie. Mafundisho yanayotolewa katika kambi hii ni sehemu ya kuleta uamsho na matengenezo, ili tuweze kuwa waabudu halisi, tusiishie tu kupanda ngazi na wengine kukaa huko bila kusogea kwenye madhabahu ya nani? Ya Bwana. Tualike sasa tusimame. Mtumishi wa Mungu ulifundisha uwakili hapa.